Ndugu mpenzi mtazamaji wa Singida Online TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha House Plane ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili saa 12 kamili za jioni. Leo tuko na msanii wetu maarufu Jozzie au Sobana, King of Singidani Music. Ana mengi hapa hapa Singida Online TV, kwa hiyo pay attention. Ana miezi michache sana kwenye game. Na isitoshe Nitazame imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Vipi bro, ulitegemea kwa mapokezi hayo? Kwanza ni aje?
Bana, poa sana bro.
Kama kawa.
Fresh, I'm so happy to be with you. Leo jina kubwa.
Singida Online TV. Mapokezi hayo ulitegemea vipi? Nitazame. Ngoma imekuja kwa mapokezi makubwa sana.
Bana, Nitazame ni ngoma yangu, kwanza ni video yangu ya kwanza of course, lakini imekuja kwa mapokeo makubwa sana kiasi kwamba imenishtua kidogo mimi, lakini at least imenipa moyo kwa sababu unajua unapokuwa unafanya endorsement au unawekeza kwenye swala fulani, unakuwa unategemea kupata kitu kikubwa lakini haujui ukubwa wake. Sasa inapokuwa ni jambo ambalo ndo kwanza unaanza kidogo, matarajio yanakuwa madogo, lakini the way ambavyo Nitazame imenikutanisha na watu ambao nilikuwa sijui lini nitakutana nao, imenipa marafiki wakubwa ambao wanaweza wakanisupport kufika sehemu moja, so I'm very thankful for that. Nawashukuru sana wana Singida, nawashukuru sana watu wa mikoa yote ambao wamenisupport because muziki wangu hauishii Singida tu. Muziki wangu unalia mikoa, baadhi ya mikoa mingi mingi kidogo. So ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta chance ambayo mimi nimeipata kwa muda mfupi na pengine hawaipati au wanachelewa kuipata, yeah.
Hivi kitu chako cha tofauti ni kipi kaka kwenye game? Kwa sababu umekuwa ni tofauti sana na wasanii wengine hao.
I say mimi siwezi kujisema tofauti yangu, lakini nadhani mimi na misingi yangu tu ya ufanyaji kazi kwamba napenda sana kuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini napenda sana kusali sana. At the same time napenda kufanya kazi unique, kwa maana kwamba mtu anaposikiliza wimbo wangu, akisikiliza labda na wimbo wa msanii mwingine, awe wa Singida au awe wa sehemu yoyote, basi kusiwe na zile mwanangu unaimba kama mtu fulani. Hiyo kitu kwangu huwa sifurahi, na nadhani ndo kitu ambacho huwa sometimes kinanipeleka mahali fulani, kwa sababu ukinisikiliza mimi huwezi kunifananisha na msanii mwingine, labda uamue kuongopa tu.
Una utofauti sana bro. Hivi ukiwa unaandika music ni kitu gani sana unakizingatia sana mpaka unaandika bana?
Kwanza sipendi kurudia rudia maneno ambayo yameshaimbwa kwenye nyimbo nyingi. Ukisikiliza Nitazame, yani maneno ambayo utayakuta kwenye wimbo labda wa msanii mwingine, awe mkubwa awe mdogo, yani ni maneno machache sana, na unaweza hata usikute kwanza. Hicho ni kitu kikubwa ambacho huwa na ki escape sana, kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wana ile kasumba ya kurudia rudia maneno. Yani utakuta huyu kasema sijui kachirisaga, unakuta nyimbo kama 10 zina kachirisaga, huyu kasema sijui baby nini nini, yani unajua zile maneno fulani ambayo kila siku tunayasikia, watu wanachoka. So najitahidi sana katika uandishi wangu, niko radhi nipoteze muda, nipoteze energy, lakini nitoe kitu ambacho mtu akisikiliza hata kuwa amekisikia sehemu nyingine. Hicho ndo uniqueness yangu kubwa. Lakini pia kingine ni kwamba mimi naimba, at the same time naweza kurap na kutrap.
I'm sure na vitu vya tofauti sana. So kwa wasanii wa hapa Singida Singidani, sawa? Kipi ambacho unataka kuwashauri kwamba wafuate mienendo hii, wafanye kitu hiki fulani hivi na hivi ili waweze kufanikiwa, ili waweze kupata mafanikio kwa.
Da, sijafanikiwa mimi sana kiasi hicho, lakini kwa nafasi ambayo mimi naiona ndogo, lakini kuna watu wengine pengine wanaitafuta, of course siwezi kuidharau. Nadhani waishi hizo vitu vitatu ambavyo nimewambia: nidhamu, kufanya kazi unique na kwa bidii, lakini pia kutopenda kurudia rudia maneno kwenye nyimbo zao. Like, yani unajua watu wanachukulia mziki umekuwa kitu kirahisi, lakini mziki sio kitu kirahisi hata siku moja, sawa? Mziki yani unatakiwa ukae mahali mtu akija akisikia wimbo wako mpaka mtu aulize huyu nani? Ukiona haukutani na hivyo vitu na wewe ni msanii, basi ujue bado. Yani kana kwamba umefika sehemu unakuta watu wamekaa, labda wimbo wako ukapigwa pale bila wao kujua kama ni wa kwako, lakini hamna hata anayeshtuka. Kwa sababu wimbo wa msanii mpya obvious mtu lazima atauliza, kwa sababu haujui. Kama ataona ni mzuri atauliza wimbo wa nani huu? So ukiona hizo bado ufikii huko, basi kidogo una kazi ya kufanya. Lakini pia napenda kuwashauri wasanii hasa wa Singida, kwa sababu ndo nyumbani, wasipende sana kolabo za wao kwa wao, yani Singida kwa Singida, cause hazikusaidii chochote. Yani ni mara mia ukafanya kolabo na msanii wa Dodoma, kwa sababu unakuta yule tayari ana watu wake wa Dodoma, sawa. Lakini hapa Singida mashabiki wa mziki nadhani ni wale wale, yani wote ni mashabiki wetu wote.
Kiasi kwamba ikiitwaga show unakuta anamshabikia labda Tizo, atakayemshabikia Golden Junior ndio huyo huyo atanishabikia mimi. So nadhani tuna kazi ya kufanya.
Lifestyle yako na wasanii wengine tofauti yake ni ipi?
Da, swali gumu kidogo, lakini nadhani kuna mambo ambayo mimi nahisi wasanii wengi huwa wanayafanya, lakini mimi kidogo nimekuwa mtu tofauti sana.
Yeah.
Jozzie ni msanii fulani ambaye yuko simple, sawa. Mimi watu wengi wananiita bisho, lakini ubisho wangu mimi ni kwa sababu nimezaliwa nao tu, niko hivyo yani, matendo yangu labda ya kibisho bisho nini, lakini huwezi ukanikuta mimi nimevaa micheni sijui minini, never. Sio kwamba sina hela kununua au sio kwamba sijui ni nini, just sina interest sana ya ku. Mimi ni mtu ambaye nimesoma seminari, so kuna mambo fulani huwa najilimit tu mwenyewe na naweza nikafanya labda kama kuna occasion fulani ya muhimu nafanya kutokana na sisi ni wasanii au vipi bana. So kuna sehemu fulani unaweza ukatakiwa ufanye hivyo, labda kwenye video au kwenye interview au kwenye kitu chochote. Kama kuna ni lazimu kufanya hivyo nafanya, lakini huwaga najishtukia. Yani kwa mfano mimi siwezi kutembea na kipuli barabarani.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Sielewi tu, lakini najishtukia mwenyewe, yani naona kama nakosea hivi, unajua. Lakini ninapokuwa kwenye kazi labda na shoot video, just najua hii ni kazi, I need to look kama msanii, kwa hiyo nafanya. Lakini vitu vingine kama labda kunywa pombe, wasanii wengi sana bila kuhofa kidogo unakuta mtu hawezi kufanya kazi, lakini hizo mimi na pombe ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Labda kuvuta sigara sijui,
Labda umezaliwa kwenye dini sana ama?
hamna kawaida sema. Yani ni mimi tu na mipaka yangu ambayo nimejiwekea, kwa sababu kuna watu ambao nimeshawaona pengine wameharibikiwa au wamepata matatizo kutokana na hivyo vitu. So siwezi nikapita kwenye njia ambayo nishashuhudia baadhi ya watu ambao wamepita hizo njia na pengine walipata madhara. Kwa sababu kuna wasanii wengi mbona wakubwa kabisa tunajua kabisa hivyo vitu vimewapoteza. Licha ya hivyo familia zetu tu mtaani, kitu kama pombe ni kitu ambacho tunaona. Wewe pia unaangalia unaona kwamba pombe so mchongo sana.
Yeah, pombe sio kitu kizuri au sio bana, maneno ya Jozzie. Tutarajie nini kwenye music yako?
Bana, kwanza corona imekuja imeharibu mambo mengi sana hapa kati. Because kuna wimbo ambao nilitaka niuachie tarehe 16 mwezi wa 3, siku ya birthday yangu, lakini nilishindwa kufanya hivyo because ukikumbuka siku hiyo ndio siku ambayo coronavirus iliingia Tanzania, mgonjwa wa kwanza alitangazwa Arusha. So yani attention yote ilihamia kule.
Una bahati mbaya sana.
Lakini na bahati nzuri na namshukuru sana Mungu kwa sababu graphic designer ambaye ni graphic designer wangu official alichelewa kunitumia cover ya audio. Nilitaka nipandishe audio tarehe 15 usiku, 16 nitoe video, lakini alichelewa kunitumia cover, kwa hiyo sikupandisha audio mpaka tarehe 16 inafika sijapandisha. So ningepandisha tarehe 15 kwa ule upepo ndugu yangu, sasa hivi ningekuwa na hema, alafu nimetoa pesa nyingi sana kuigharamia ile project. So sometimes huwa nashukuru, nasema da, Mungu ni kama aliona kwamba hutakiwi kurelease sasa hivi because kuna kitu kinakuja hapo mbele, utashindwa kuipush, kwa sababu unaona kuna ngoma za wasanii wakubwa wengine wana albums zimefeli.
Kweli kweli.
Yeah, kwa sababu si kwa sababu labda ni kazi mbaya, bali kwa sababu ya hichi kitu ambacho kinakuwa kina trend sana sasa hivi, corona, corona, everyone is talking of it. Kwa
So happy belated birthday Mnyamwezi wangu.
da uliniwish hivi siku leo kuniwish da.
Nilikuwishi lakini sema ndo hivyo.
Yeah, so ndo hivyo, shukran sana. Lakini hamna tatizo cause tupo vizuri. Nimesha kwenda studio tena kufanya kazi nyingine ambayo nataka niitoe kama bonus track, kipindi ambacho tunasubiri mambo yakae sawa, tuirudishe ngoma yetu official. Cause ile ilikuwa tayari project kubwa ambayo nimeshaitengea kiasi chake na bajeti yake kwamba hii inaipush. Na ni ngoma ambayo nimefanya na producer mkubwa tu, Genius, Genius 66. Shout out to you bro. Ni official producer wa Dogo Janja kwa sasa hivi. Yeah, ni kazi nzuri sana ambayo ukisikia yani lazima utege sikio mara mbili mbili. So isubirieni, lakini wakati mnaisubiri siwezi kuacha hivi hivi because muziki sasa hivi unakwenda kasi kidogo, watu wanakusahau. Ukiangalia nitazame ina miezi 5 kama sio 6 sasa hivi. So
Ni sita, nilitazama YouTube ni miezi 6 lakini inafanya vizuri sana.
nashangaa inaenda yani bado eti kama vile imetoka jana. Nadhani muziki mzuri mara zote unakuwa hivyo. Kuna wasanii ambao naweza kukupa mfano, kuna yule msanii wa Mbeya, Baddest 47.
Yeah, bado.
Ile ngoma yake Nikagongee ina miaka, sio ina mwaka, ina miaka, yani ilishatoka ikafanya vizuri Mbeya tayari ikawa imepotea. Lakini baada ya muda Kwa kuna media zingine pengine hukuzifikia, zitafikiwa baadaye. Kuna watu hawakufikiwa na hiyo ngoma, wataipata baadaye. Kwa hiyo kwa sisi wasanii ambao tunakuja, hicho sio kitu cha ajabu, yani kwamba ngoma inachelewa sana kwenda au kaniona mimi inachelewa kutoa ngoma. Story kwa sababu watu still naona watu wanatumia clip kila siku. Naona mashabiki wanakuja wapya kila siku. Views zinapanda kwa speed ile ile ambayo kwanza nadhani speed inaongezeka kuliko hata ambavyo nilitoa. Yani speed ya sasa hivi inaongezeka, naona watu wanakuja wapya. Kwa hiyo naona kama ni blessing fulani kwamba anazidi kupata fan base, na nataka ile nyimbo mpaka siku naamua kuachia nyingine, basi najua kweli nyimbo sasa imefikia hatua yake ya mwisho ya kuweza kurotate kwa watu.
Hongera, una nanili fulani hivi ambacho hata YouTube nilikuwa natazama viewers subscribe wanapanda kwa kasi sana, hata na Instagram followers wanapanda kwa kasi sana. Hongera kwa hilo bro.
Maana shukrani. Na ni kweli kama juzi YouTube nimepost ni kama siku 4 tu ambapo niliposti, nilifikisha 1K. Lakini sasa hivi ukienda utakuta ni 0.3 kama sikosei. 0.03 ambayo ni 30. So watu 30 kwa haraka haraka sio jambo dogo ndani ya siku kama hizo 4 3 kwa wasanii ambao tunakuja ni kitu kikubwa. Namshukuru sana Mungu, nawashukuru sana wote ambao wanasupport hizi harakati. Tutafika one day inshallah.
Mziki yani kiujumla watu wanazungumzia kwamba ni kitu fulani cha kihuni. So kwa wewe kama wewe naona uko karibu sana na watu wakubwa, isitoshe kama wakurugenzi wa vyama nini na serikali kiujumla, au sio bana?
Bro, umejuaje kuhusu vyama?
Sasa hiyo ni vyama vya kisiasa, hatuwezi tukavitaja kwa sababu ya nanili, lakini hivi content yako ni ipi hapo yani?
Unajua ndio maana mimi nilishakwambia tangu mwanzo naishi vitu vitatu: nidhamu, kufanya kazi unique na kusali. So kutokana na kusali unaweza ukawa mtu ambaye unafanya mambo yako yanaenda sawa, kwa sababu Mungu ndo mweza wa kila kitu. Unapokuwa unasali, unapokuwa unamkabidhi Mungu jambo lako, basi huwa linafanikiwa obvious. Lakini unapofanya kazi unique, ina maana katika kundi wewe utakuwa isolated, utakuwa unaonekana wewe sana. Na pale unapoonekana sana, kwa mfano nikisemea hapa Singida, si ndio?
Yeah.
Kitu kimoja wasanii wa Singida hawakijui ni kwamba unapokuwa unatamba mkoani kwako sana, yani kuna faida kubwa sana kuliko hata yule ambaye anapata rotation kwenye mikoa mingi, alafu hana hata mkoa mmoja ambao ana base yake. Yani kwamba tukisema huyu akienda mkoa fulani, yani pale ni balaa, hana. Lakini mimi najivunia Singida. Mimi nimeenda Mtinko, kijiji kimoja cha Mtinko nadhani unakifahamu. Nilienda kufanya tu maandalizi ya kufanya show, sijafanya show.
Yeah, nakifahamu bro.
Nilienda Jumatatu ilikuwa. Lakini sasa wale watu wa pale walijua kwamba show itatokea wiki hiyo Ijumaa. Na nasikia siku ya Ijumaa nilitumiwa hadi na message na watu wawili tofauti kwamba watu wanaelekea ukumbini, wanajua kwamba kuna show, na nilipost hadi hizo screenshots. So ni blessing ambao kuna wasanii nyimbo zao zinalia tu maredioni, zinalia na tunawajua majina, lakini hawana base, yani hawana mahali ambako ndo wana mashabiki wamekusanyika mahali wengi kiasi kwamba ana uwezo wa kwenda akapiga show, hawana. Wapo wengi tu. So nikiwa kama msanii ambaye nafanya vizuri nyumbani na mikoa mingine, lakini nafanya vizuri zaidi nyumbani, hata wale watu wakubwa wanapokuwa wana shida labda na issue fulani inataka kumhusisha msanii, obvious utaangalia nani anafanya vizuri. Atakayekuwa anafanya vizuri ndio ambaye watamchagua na ndio ambaye wataweka. Lakini pia unaweza kuwa unafanya vizuri kama hauna nidhamu, ndugu yangu, utawasamee. Au wazee baba huwa wanapenda watu fulani ambao wanakuwa wanajitambua, wana nidhamu, hawana mambo ya utoto utoto na nini, vitu kama hizo. So
Kwa hiyo tujitambue, kitu kikubwa tujitambue tu na nidhamu, sio bana? Jozzie anaongea, anazidi kuzungumza na Singida Online TV. Hivi tuendelee kuangalia kwenye uji wako mpya huu wa nyimbo ambao unatarajia kuingia. Vipi? Ni tutakutana na hali ile ile ya ngoma zako au vipi? Utachange kidogo.
Unamaanisha trap?
Yeah.
By the way, kuna uwezekano, sija confirm, lakini kuna uwezekano kwamba EP yangu ikawa ni mwisho wa mimi kuimba Kilugha. Kwa nini?
Kwa nini iwe ya mwisho?
Okay. Kwa sababu wakati naanza mziki sikuwa na plani ya kuimba Kilugha, isipokuwa nilijaribu tu kufanya cause mimi napenda mkoa wangu, naipenda lugha yangu ya Kinyaturu. So nilijaribu tu kufanya kama ka clip cha Muhema, nilikuwa beach naimba nini. Sasa ile clip ikaenda viral sana. Nikaona ngoja ni rekodi ili nikaisikilize ghetto, pengine naweza nikaitengeneza ikawa ngoma kali, niwe naisikiliza ghetto. Sio ni release, niwe naisikiliza ghetto. Lakini nilipofika studio, producer alipata akili nyingine kabisa, Aliona kwa jicho lingine, akaniambia hii ngoma inaenda kufanya vizuri sana kwenu. So mimi nilikuwa nataka nipe pale pale kama demo tu niondoke nayo nikaisikilize, lakini alinikataza mpaka tukagombana pale nini. Nilikuwa na meneja wangu Official G, akaniambia mwachie hiyo ngoma, labda yeye kuna kitu anakiona cha ziada ambacho pengine wewe haukioni. Kwa hiyo mwachie aifanyie ambacho yeye anataka kufanya. Yule producer alikaa na ngoma yangu kama siku 4-3 hivi, akamaliza akaniita, njoo sikiliza ngoma yako. Nilivyoenda tu nikasema, "Aisee, mbona muziki umekuwa muziki mwingine mkubwa ambao mimi mwenyewe nilivyosikiliza, of course na sikio la muziki nashukuru. Niliona kabisa hichi kitu kinaenda Singida hasa. Lakini bado sikuwa na fan base yoyote huku. Kwa hiyo nilichokifanya, niliona kwamba hii nyimbo ina uwezo wa kunipatia mimi fan base kubwa sana Singida hii. Nikawashirikisha baadhi ya watu na meneja wangu pia, siwezi kusema ni manager ila ni official, I mean ni personal assistant wangu ambaye huwa ananisaidia mambo mbalimbali ya karibu yale. Akaniambia hichi kitu acha tukipeleke mjini. Tukapandisha YouTube, tukawa tuna push tu kidogo kidogo kwenye ma group WhatsApp, wapi, ma Facebook, ma Instagram. Baada ya kama mwezi kitu nikawa napokea. Unajua Instagram kwangu kuna email, kuna namba yangu. So unaweza kukuta mtu anakucheki tu, bro, nimesikia ngoma yako kali sana, nimesikia ngoma yako kali sana. And mwezi wa 5 nadhani ndo nikaanza kupata taarifa zile kwamba sasa Jozzie umekuwa mkubwa Singida, ngoma yako inalia kila sehemu mtaani na nini. Yo, nilivyosikia hivyo mwezi wa 6 niliamua kuja mwenyewe kwa ajili ya kuja kufanya media tour Singida, lakini pia kuzunguka kwenye sehemu vibanda vya ndugu zetu wanaopiga muziki hawa, because wale ndo wanatupush. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja na nikawa napita kibanda kwa kibanda mimi mwenyewe naacha ngoma, lakini sasa kilichonishangaza ni kwamba kila mahali ambako nilikuwa napita unakuta watu tayari wanayo, wanakuambia, ah, wewe ndo huyu? Naambia ndo mimi, ngoma yangu. Anakuambia tunayo mwanangu, kaza fresh. So nilivyoona hali inaendelea kuwa hivyo, nikaona nije na EP ya ngoma 3 za namna hiyo,
Ambaye ndio ilikuwa hizo za Kinyaturu, trap za Kinyaturu au sio bana?
ambayo humo ipo Oda, Pauruke pamoja na Mohe.
Kwa mfano ikatokea record label yoyote, kwa mfano wa WCB na King Music wakaamua kukusign, vipi unaweza kuelekea wapi? Mpunga huko pale.
Kikubwa nitasoma mkataba. Da, sema unajua hizi record label zote mbili zimekimbiwa na wasanii wawili wawili. Huku tumesikia Killy na mwenzake Chidi wametoka leo.
Chidi.
Lakini kule Rich Mavoko na Harmonize wametoka.
Harmonize.
Ni wasanii wakubwa ambao wanajitambua. Kwa hiyo pia nitajiuliza mara mbili mbili kwanza. Na nitachunguza mikataba yao wote wawili kwa jicho la tatu. Lakini kwa haraka haraka hivi WCB inaenda kwa
Kwa nini uende WCB labda?
sababu imefanikiwa kuwafanya wasanii wawe wakubwa sana. Harmonize tunayemwongelea sasa hivi anamiliki msanii wake. Harmonize ambaye ana video yenye views milioni 63 kwa Ngwaru ni kwa sababu ya kazi kubwa ya WCB. So nikija kulinganisha na Kings, ngoma zao zile kidogo hazikufika hapo. Though najua Alikiba ana pesa, Alikiba yuko chini ya Rockstar ambao sio yuko chini, yeye pia ni moja ya manager nadhani.
Ya manager pale Rockstar.
Kwa hiyo ana power kubwa ya kunifikisha mimi, lakini mimi kitu ambacho pia huwa naamini, sio lazima tu ninavyokuwa chini ya lebo basi naitegemea hiyo lebo kwa 100%. Yani kitu kikubwa ni wewe kutoa kazi kali. Yani kama wewe hautoi nyimbo kali zile, kwa sababu inawezekana kuna, kwa mfano Kings huwa nasikia sikia story kwamba kuchaguliwa ngoma ya kutoa, labda kuchaguliwa muda wa kutoa ngoma. Pamoja na kwamba unachaguliwa ngoma, basi hakikisha ngoma zako zote ni mawe. Yani ngoma zote ziwe ni mawe kiasi kwamba hata akija kukwambia haya toa hii ni jiwe. Sio unafanya ngoma hii ipo chini, hii nyingine kali sana. Ukiwa na ngoma za design hiyo obvious, akija bosi akachagua ile ambayo wewe ulifanya fanya tu, yeye akaiona ndo kali. Kwa sababu masikio sometimes tunatofautiana masikio, na bosi akishakwambia mimi nimeisikia hii hapa, wewe huwezi kukataa.
Tuachene mbali huko, tuje Singida hapa hivi. Kuna lebo fulani hivi inamsimamia msanii fulani alishakuwa Super Nyota 2016, Tizo. So kwa mfano wakataka kusaini pale, vipi? Afu na ile lebo kwamba inasemekana kwamba walipishana kidogo na Tizo. Tizo alitamka. Kwa hiyo vipi hapa?
Unazungumzia Kazi Bora.
Kazi bora.
Da, lakini bro unanichokoza. Kazi Bora ni lebo nzuri ambayo inafanya kazi vizuri. Of course imemfanya Tizo sasa hivi anang'aa. Alikuwa anang'aa kitambo, lakini kuna jambo limeongezeka pale. Tunajua wote hiyo, Tizo amekuwa ni msanii ambaye yuko kwenye mstari, ana ratiba sasa hivi. Unajua wasanii ambao hatuna management ni kazi kidogo kujipangia ratiba. Lakini mimi tu kama mimi kwa sasa hivi Siko tayari kusainiwa na lebo yoyote ambayo ya nyumbani, hata kama sio ya nyumbani. Labda hizo mbili ambazo umezitaja wewe kubwa, naweza nikafanya nazo kazi kwa sababu ya malengo yangu ambayo ninayo. Si kwamba hizi zinazingua au zinafanya nini, lakini nadhani kuna baadhi ya mambo ni mambo madogo madogo tu ambayo mimi mwenyewe.
Status yako ambayo inaonyesha hapo hivi kwamba unataka mafanikio makubwa kwa sababu lebo zile zimeshafika sehemu fulani. So hii hapa Kazi Bora haijafika malengo hayo ama
Kazi Bora ukisema haijafika malengo hayo, kwanza unaionea kwa sababu Kazi Bora ni lebo mpya hapa Singida, sawa? Ni lebo mpya though ina msanii ambaye ameshakuwa maarufu Singida, lakini bado ni mpya, bado haijakaa muda mrefu,
kwa sababu inagombana na wasanii?
haijagombana na msanii yoyote.
Haijagombana.
Mimi nadhani hajagombana. Bro Msangi ni bro wangu ambaye ni MD wa Kazi Bora. Sidhani kama ana ugomvi. Kama yalikuwepo basi yalishapita na wanafanya kazi pamoja, lakini tu kuna, unajua unavyoenda kwenye management kuna mambo unayatafuta, si ndio? Okay, sasa mimi ninavyoenda Kazi Bora, kama nitakiona kitu ambacho ninakitafuta pale wanacho, obvious naweza nikaenda kujiunga, sawa. Lakini nadhani muziki namna ya kuipush ni kujua tu una communicate vipi na watangazaji wa redio mbalimbali, ma DJs unazoeanaje nao, watu ambao wanahusika na industry unazoeanaje nao. Kwa hiyo nadhani na pia kwa muziki wangu ninapotaka mimi ufike, napendelea mimi tu, napendelea at least nipate lebo zile mbili kubwa hapa Tanzania. Mimi napendelea.
Kwa stori za nyuma, lakini una bifu na Tizo. Hilo ni kweli?
Tizo sasa hivi nilikuwa naye studio muda sio mrefu. And kama nilivyowaambia kuna kazi mpya ambayo ni project ya Singida Boy Remix. Na yeye pia nimemweka katika hiyo project. Project naisimamia mimi, lakini pia ni project ya brother Cyril Kamikaze. Lakini kwa huku mimi ndo naisimamia, mimi ndo na organize kila kitu. Tizo pia nimemuita na ndo msanii wa kwanza mimi kumpoint kwamba Tizo lazima uwepo hapa. Sasa unapokuja kuniambia na beef naye, hiyo ilianzishwa tu na watu Instagram nakumbuka. Kuna vitu vilitokea watu wakaanza kubishana bishana, ikaja kwenye magroup, kwenye group langu mwenyewe.
Yeah.
Sikucomment chochote kama unakumbuka.
Nakumbuka hiyo.
Sikucomment chochote kwa sababu ni vitu vya kawaida, alafu mimi nafurahia kwa sababu ni vitu vinafanya muziki unachangamka.
Umesema kwamba utumie kilevi chochote na kweli hatukuoni katika kumbi za starehe kutumia labda vilevi vile Na vipi starehe yako kubwa ni ipi? Hata mpira yani haupo kabisa.
Of course kwa sababu lakini sio kwamba sionekani kwenye kumbi za starehe. Mimi ni msanii sawa. Kuna muda naweza nikawa naonekana club labda nina show au naonekana club, lazima utengeneze mazingira fulani ya kuzoeana na ma DJ wa club. Because wale ndio wanaopiga nyimbo zetu. Na ukiangalia kwa hapa Singida, inawezekana nikawa pia mmoja wa wasanii ukiachana na wale wakubwa kina Cyril, katika hao chipukizi ni mmoja ya wasanii wachache kama siko peke yangu ambaye napata pia rotation kwenye night clubs, nyimbo zangu zinapigwa. So sometimes sio kwamba ukienda club lazima ukalewe. Mimi huwa naenda club kutafuta connection tu. Sawa? Because wahusika wote wa industry wanapatikana kule, ma DJs wako kule, watu wenye maushauri mazuri. Lakini si kwamba nikienda lazima nikanywe pombe, huwa naenda. Ninapofika pale nakuwa nimechill, nitaagiza zangu soda au maji. Nitakunywa, lakini ndio hivyo, sometimes unakutana na wana wanakuona kama wewe unazingua.
Kweli?
Lakini wazee mimi sizingui wala nini.
Vipi?
Because mimi na mipaka yangu.
Vipi una demu au una girlfriend?
Hapo hapana, sina.
Kwa nini hauna?
Sina tu kwa sababu
Haja zako unazimalizaje yani?
bado natafuta hela bro. Nikipata hela, mimi nadhani nikipata hela nikaenda kula mbuzi njia panda huko kona ya Mohamed.
Lakini hisia zipo kwa mwanaume.
Ya, hisia zipo.
Sasa inakuwaje hapo?
Mimi nimesema sina demu. Si ndio? Lakini sijasema kwamba sipati tenda zile ndogo ndogo.
Au wale za mbuga za wanyama nini tunamaliza.
Hapana, sijasema hivyo, lakini sijasema, nimesema tu sina demu. Lakini sijasema kwamba basi labda sijui vipi vipi, niko vizuri mwanangu, yani show.
So labda familia yako wanakuangaliaje kwa ukiwa unafanya muziki? Kwa sababu na familia zetu ukianza kufanya music unaonekana mtoto wa kihuni.
Bro, by the way, mimi nimesoma, nikwambia nimesoma seminari, Diago seminari, seminari moja iko huko Singida vijijini.
Yeah, ndio.
Nimemaliza pale shule, nilifanikiwa. Nimeanza muziki niko huko, yani naimba imba sana shule, piga piga sana kelele.
Lakini nilimaliza pale nikafanikiwa kufaulu shule ya vipaji maalum Mzumbe Boys Morogoro, ndio ambako nilienda kupata elimu yangu pia kule ya sekondari. Nimemaliza pale, sijawahi kufeli mimi shuleni hata siku moja, sijawahi kufeli. Kwa hiyo hata ile namna ya wazazi wangu kutaka kunimind labda kwa nini unafanya hivi, kidogo huwa inakuwa ngumu. Kwa sababu nadhani wazazi wao wanatuzingua tu kwa sababu wanaona unaanza kuwa mtovu wa nidhamu, maybe unaanza kujibu vibaya watu, labda unaanza kuwa mtu wa matusi, mtu wa makundi. Unajua wasanii wengi ni watu wa magenge gang.
Yeah.
Sasa huko mimi sipo. Kwa hiyo hata unapokuja kunizuia kufanya jambo ya, kidogo na wewe unatakiwa ujiulize, anachokifanya kinamuaffect mambo yake? No, hakimuaffect. Kwa hiyo wanani bless
Hivi geto kwako pale, kitu gani kikikosekana pale unakuwa hauko sawa?
Sabufa.
Sababu na nini?
Sabufa, yani mimi nikikosa vitatu.
Vitatu tu, nipe vitatu tu bro.
Ghetto, sabufa likikosekana sitakuwa na, yani siwezi kulala kwanza, wala siwezi kushinda mule, nitakuwa nazurura tu. Cha pili kikikosekana ghetto kwangu, sabufa tena namba 2. Sabufa likikosekana mimi kwa kweli sina raha kabisa. Lakini kitu cha tatu ambacho kikikosekana ghetto kwangu pia ni nimesema ghetto namba 1, I mean sabufa namba 1, sabufa namba 2.
Niko cha pili. Niko cha pili.
Lakini kitu cha tatu ambacho kikikosekana bwana ni maji au soda.
Namba 3. Kile kitu ambacho kinakaa chini ya godoro tunatumia.
Kitu kitakaa chini ya godoro.
Yaani pale tukiwa tunalala tunakifichaga chini kitu tunatumia kile.
Oh, sijakisandia bado.
Basi tunafunga hiyo chapter. Na kingine labda vitu vitatu ambavyo nikikwambia hapo unitolee kwenye wallet yako, hatuwezi nikavikosa ni vipi?
Vitatu.
Yeah.
Of course siwezi kukosa hela. Siwezi kukosa kadi yangu ya bima.
Yep.
Cha tatu siwezi kukosa condoms.
Kwa nini? Kwa sababu kwa hela tunajua matumizi yake. Kadi ya bima tunajua matumizi yake. Hii condoms kwa sababu umesema hautumii, hauna demu.
Sina dem.
Alafu why inakuwepo?
Swali zuri. Unajua nilikwambia sina dem, lakini haimaanishi labda mimi ni mwanaume ambaye sijakamilika au ni mwanaume gani sijui. Sawa.
Hilo lilikataa swali langu.
Ya, nisema tu sina dem. Alafu unajua siku hizi magonjwa mengi ndugu yangu, huwezi jua.
Sawa.
Unajua ni mimi msanii sawa? Ndio maana msanii muda wote unatakiwa uwe active, sio? Unaweza kukutana tu na mtu studio chap. Akakwambia bro, nataka uingize chorus kwenye ngoma yangu. Afu ni mtu ambaye pengine kweli unaona kuna uhitaji wa wewe kuingiza chorus kwenye ngoma yake. Kwa hiyo unatakiwa uwe tayari muda ule kufanya nini? Kuingiza ile chorus.
Sawa sawa.
Nadhani yeah.
Nimekupata sawa.
Lakini pia magonjwa mengi, mi napenda kujikinga na magonjwa, najipenda sana. Yaani najipenda kuliko kitu chochote.
Ni msanii gani anayekuinspire katika game?
Anani unamaanisha role model?
Romeo.
Wizkid ndo role model wangu.
Kwa hapa kibongo bongo?
Diamond Platnumz.
Kwa Singida?
Jozzie.
Kwa nini Jozzie sio Golden?
Shout out to my brother Golden Junior, unafanya muziki mzuri sana bro.
Yeah.
Nakukubali sana, unafanya poa.
Asante sana. Ndugu mtazamaji wa Singida Online TV, hii ni House Plane ya Singida Online TV. Niko na Jozzie au Sobana, King of Singida Music, mfalme wa Singida. Ni dakika 30 za House Plane. Host wako Abdul Aziz hapa hapa Singida Online TV kwa update zote. Naomba kionjo kidogo tu tupigie live freestyle fulani kidogo ya ngoma yako Nitazame.
Nipe taratibu, wenye wivu jinyonge, baby unanitibu wewe, wanywesha kikombe. Nipe taratibu sana, wanyweshe vidonge mama, pate majibu, wakomeshe wakonde, kila nachokitaka napata, anihudumia, nikikosa leo kesho napata, anivumilia. Yo, unaangalia Singida Online TV. This is Jozzie, the king of Singidani music. Enye ndana Jozzie,